And the ongoing push to amend the constitution has ignited a fresh national debate, with leaders divided on whether the move to amend is necessary or is a threat to the spirit of the 2010 constitution. The latest push by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has received support from a section of the political class, while others have termed the move illegal.
The proposal by the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi to hold a referendum alongside the 2027 general elections has received support and criticism in equal measure. Speaking during a press briefing in Navakholo constituency, area member of parliament Emmanuel Wangwe, flanked by county politicians, expressed support for the constitutional reforms, calling them timely.
We are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins.
Ni kweli tusipoandaa mambo ya referendum, huenda uchaguzi wa 2027 ukawa unconstitutional, kumaanisha kwamba tutakuwa tunafanya kazi bure.
The leader said the proposed amendments would help eliminate loopholes that often lead to the election disputes being challenged in courts after the general election.
Yale ambayo yalikuwa katika BBI na yale ambayo yako katika NADCO report, na mimi nasema tuunge mkono hiyo discussion, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasheria Law Society of Kenya waje watusaidie kuchambua kisheria kiundani yale ambayo tunafikiria, Musalia nafikiria, mimi nikiyaunga mkono ni yako kivipi katika mambo ya kisheria.
However, a section of politicians and political pundits have opposed the move, terming it illegal and one that risks eroding the spirit of the 2010 constitution.
Ni njama za kisiasa na sivyo vitu ambavyo vinalenga maisha ya wananchi, raia wa kawaida, Mkenya wa kawaida, na ambavyo vinaweza kunufaisha taifa la Kenya kwa njia yoyote.
Ikishakuja tusome, kwa sababu hivi mama juzi mmesikia Senator Cherargei akiongea mambo ya term isongeshwe from 5 years 7 years. Sasa ikiingia kitu kama hiyo, sisi wananchi sisi tutasema hapana, tutapinga hiyo, haitaenda pahali because ni kama hawa sasa ni kujitafutia namna ya kuendelea kwa uongo, hiyo tu peke yake.
They further accused those spearheading referendum calls, saying it's a strategy to extend election timelines and remain in office longer. They warned that such a move would place an additional financial burden on the taxpayers.